Usiogope, sijaja kukuzuru, bali nakuja kukupa tahadhari uende ukamtahadharishe kaka yako asiendelee kufuatilia mambo yangu, aheshimu kazi yangu ninayoifanya. Huo uumini awapekee waumini wenzake, siko muumini kama yeye. Umenielewa? Na kusisitiza, kamuelezee kaka yako aheshimu kazi yangu na ache kuifuatilia kazi yangu.
Kaka,
Naam.
hivi kuna vitu gani ambavyo sivielewi mimi? Maana ile siku ninachokikumbuka tu mimi nidondoka, alafu baadaye nakuja kushtuka, nimeamka, kuna mchungaji ananiombea, kuna mganga, baadaye mganga akakimbia. Kuna kitu gani hapo nyuma kilinikuta mpaka nikajikuta niko kwenye hiyo hali?
Mdogo wangu, hata mimi mwenyewe sivielewi, kwa sababu hiyo siku na mimi nilishtuka tu nikakuona umedondoka chini, sijajua umepatwa na nini. Ila mdogo wangu, cha kukushauri, inabidi umtafute mchungaji uongee naye, huenda yeye anaweza akajua ni kipi kinachoendelea juu ya maisha yako.
Aya, tuendelee kulima kaka, tamtafuta.
Haya, sawa, ila ndo hivyo, jitahidi sana.
Aya, sawa.
Ah, Bwana Levis, tupo ndugu yangu.
Naam. Asante sana.
Eh.
Sawa. Hivi upo mwenyewe?
Nipo mwenyewe hapa, Bahati ana muda ametoka hapa.
Alafu nimekuletea taarifa hapa.
Mhm. Taarifa gani tena?
Huyo huyo Bahati.
Kafanyaje Bahati?
Bahati amekuja nyumbani kwangu, anadai ya kuwa kipindi anatoka, sijui alikuwa anatoka wapi, anakuja hapa nyumbani.
Mhm.
Yani pale njiani amekutana na huyu nani huyu binti wa kwa mzee John huyu.
Kwa mzee John. Ikawaje?
Sasa yani yule binti kamtokea yani kwa miujiza yani.
Kimeujiza tena?
Sasa alivyotokewa yule mtoto wa kike akaogopa sasa, ndo akawa amegeuza kukimbia kuja nyumbani kwangu.
Nyumbani kwenu hapo.
Sasa nimejaribu kumwambia aje hapa nyumbani, akakataa, akasema anaogopa sana. Unaona? Ndo nimechukua jukumu mimi la kutoka kule nyumbani, nimekuletea taarifa, twende ukamchukue ndugu yako.
Kwanza nikushukuru ndugu yangu kwa kumhifadhi mdogo wangu, japo hili swala limenisikia sana. Ila sasa hivi simfuati kule nyumbani. Uwe kakae naye kwanza, niende kwa mzee John kwanza kule. Inaonekana sasa hawa, yani hizi tabia hizi zinataka kuenea kwenye hichi kijiji. Nenda kwanza nyumbani, nitakukuta nyumbani na mdogo wangu.
Lakini yani unavyosikitika, yani inaonyesha kwa hili jambo nalifahamu.
Nimekwambia kijana, sawa? Nenda kwanza nyumbani, nitakukuta nyumbani nikitoka kule.
Basi sawa.
Shanielewa?
Sawa, lakini
Mbona si yani.
Nachum, ile kazi nikupatie mpatie mwenzio, alishaifanya?
Ndiyo, nilimpatia, ila sina uhakika kama ashaifanya hiyo kazi. Labda tumuulize.
Wewe, ile kazi alikupa mwenzio ushaifanya? Au bora shanga shanga mtaani?
Ndiyo mkuu, nimeshaifanya. Na mpaka sasa kuna 75% za mafanikio kwa sababu namba yake ninayo kwenye simu yangu.
Safi sana. Hiyo ndio maana halisi ya kazi. Ili jambo linaenda kutimia. Ila sasa ili jambo ni gumu sana. Kuna mkuu ambaye yeye ana nguvu zaidi yangu. Sasa lazima tumuite mkuu aje tusaidie. Sasa basi tupige dua ya kuita mkuu.
Nimeitikia wito wenu. Ni nini kimewashinda nyie mpaka mmeamua kuwakilisha makao makuu?
Heshima yako mkuu. Tumekuita hapa, kuna kazi kwa tunaifanya sisi, lakini imekuwa ngumu kufanikisha. Nikaona nikuite wewe kama mkuu ili tusaidie sisi. Kuna mtu ameingilia hii kazi. Kwako kama mkuu hakuna kinachoshindikana. Karibu sana mkuu.
Asante sana. Nitawasaidia, ila kwenye kazi yenu kuna vifaa maalum inabidi vitumike. Unaliona ile chupa? Nitawapatia nyie, nitawapa na dawa. Popote mtapokutana na huyo mtu, basi hakikisheni mnampaka, kisha ataingia kwenye ile chupa na nyie mtaenda kulizika baada ya siku 7. Huyo mtu mtakuwa mmeshamwangamiza.
Asante sana mkuu. Asante sana.
Kaka,
Naam.
kama tulivyokuwa tumeshaongea kule shambani na tumeshapata chakula cha mchana, tumepumzika, basi mi ningependa kukuaga ama nikutaarifu kidogo. Nifike hapa kwa mchungaji mara moja, niweze kumuulizia hilo jambo ambalo tulikuwa tumeongea, niweze kupata ufumbuzi wake.
Haina shida mdogo wangu, nakuomba tuwe makini sana.
Nimekuelewa, nami nitakuwa makini. Basi mi nikuache, maana muda wenyewe ukiangalia umeenda. Kaka, mchungaji mwenyewe tuko tunamuongelea.
Naam.
Huyu hapa amefika, ngoja nimpokee kusudi hili jambo tulizungumzia hapa nyumbani.
Ah, okay. Haya, mpokee.
Niambie.
Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Ah, mimi naisee.
Mchungaji, shikamoo.
Marahaba, ujambo za hapa nyumbani?
Ah, salama mchungaji.
Wazima kabisa?
Wazima.
Ah, sawa sawa.
Karibu sana mchungaji, tukae.
Asante sana, tukaketi pale.
Sana mchungaji.
Asante sana ndugu yangu.
Habari ya uzima vipi?
Ah, nzuri kabisa.
Sauri kutokako?
Wazima.
Sawa sawa. Karibu sana mchungaji.
Asante sana.
Karibu kitikaa.
Asante sana.
Aya aya.
Ehe. Yule mdogo wenu yule wa kike yule nani kweli yule Machumu? Nimemkuta?
Ndio, yupo mchungaji.
Sawa sawa. Hebu Mixam, naomba niitie dada yako pale nani yule Machumu yule, na shida naye kidogo.
Sawa mchungaji, ngoja nikakuitie.
Sawa sawa.
We Damachu. Damachu.
Mkuu, nahisi nimeitwa nyumbani. Naomba uniruhusu niondoke.
Sawa. Wewe nyumbani kabla mchezo hujaharibika.
Damachu. Machu. We Machu.
Abe.
Damachu, naitwa na mchungaji.
Mchungaji?
Ndiyo mchungaji.
Mchungaji alita mimi.
Yule pale twende, unaitwa na mchungaji.
Haya, twende. Ehe, mchungaji nakusikiliza.
Asante kwa kunisikiliza. Sasa nilikuwa na jambo nataka niongee na wewe kidogo, japo ni faragha kidogo. Naomba nikutoe kidogo tuongee kidogo. Nimekuita hapa, kuna jambo umelifanya kwa mdogo wangu. Naomba nikuulize kitu kimoja Machumu. Hivi Machumu, mambo unayofanya yana faida gani maishani mwako? Eh?
Unadiriki kuzuru watu ambao hawana hatia yoyote. Eh? Hivi Machumu ni mtu gani wewe? Unajua huo ujinga unaofanya ipo siku utakuja kuulipia. Kwa sababu gani? Nikiangalia kabisa mambo unayoyafanya yote hana faida yote kwenye maisha yako, bali ni upuzi mtupu mnaofanya. Unanikera sana. Ila sasa ninachokusihi tu, ninachokuomba, acha kufuatilia familia yangu. Mdogo wangu amenikuta nyumbani anasema umemtokea barabarani ukampa onyo. Sasa onyo lenyewe nimelikuja mwenyewe ni tuongee. Nakupa kama onyo, familia yangu achana nayo, la sivyo huu upuzi unaofanya hapa nitakuja nikugaragaza mbele za watu, uone watu watakavyo kuharibu wewe sura wewe.
Aha. Kwa hiyo wewe kimekutoka huko kwenu unakuja kunipa mimi ya maujinga ujinga yako, si ndio? Umekosa jambo la kunitia na kuniambia? Alafu wewe kwenye maisha yangu unanifuatia nini? Alafu kazi yangu kwanza inakuhusu nini? Kwani wewe mtu ndo mzuri nilimzuru yeye au nikuzuru wewe? Usifuatilie maisha yangu na uache kufuatilia kazi yangu, umenielewa? Mimi siogopi uchungaji wako. Huo uumini kawapelekea waumini wenzako, na kama maisha yamekushinda kawaambie waumini wenzako wakusaidie. Ila kazi yangu iache kama ilivyo. Tena usiendelee kunifuatilia kwenye maisha yangu, nitakuumiza na nitakufanya kitu kibaya. Sikuogopi kwa lolote wala kwa chochote.
Kitu kibaya? Kitu gani kibaya cha kunifanya wewe mtoto mdogo? Au kisa uchawi ndio unajivunia, unaona kabisa kila mtu na mudu, si ndio? Sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe huo ujinga unaofanya usikupe kiburi kwamba kila mtu hapa kwenye hii dunia basi unaweza ukamwangusha chini. Sawa? Hizo imani unazotumia za kishirikina mwisho wake ni mbaya. Sasa nachokusihi ni kitu kimoja, achana na familia yangu. Tena nakupa kama onyo, achana na familia yangu. La sivyo huu upuzi unaofanya mbele za watu nitakuja niumwage mbele za watu, uone watu wenye hasira kali watakavyo kufanya. Sawa? Chunga kidole hiki, chunga kidole na jicho.
Huna lolote kwenda wewe na uchungaji wako. Una nini wewe, utanitisha nini?
Hivi Oliva, leo ulikuwa umeenda wapi? Na umeondoka hapa toka asubuhi. Wewe kazi yako ni kuzurura tu. Haujui kama leo ni zamu yako kupika?
Kwani mimi sijui kama ni zamu yangu kupika? Mpaka unikumbushe. Eh? Mimi sijui. Alafu nimekumbuka kwanza simu yangu nilikupa. Kanifuatie simu yangu. Nenda sana shangani.
We naye simu tu ndo nifokee hivyo. Sara mimi nitanunua ya kwangu, ngoja nikufuatie.
Ndo ununuage. Kazi kudandia tu za wenzio. Za kwako ah! Kaone kwanza.
Yes, hello.
Hello. Miki, mambo?
Poa, nani?
Mi Oliva, rafiki yake na mdogo wako.
Oh, kumbe ni wewe. Nimekumbuka. Niambie.
Samahani, una muda tunaweza tukakutana?
Oh, tunakutania sehemu gani hapo?
Kule chini. Kwenye shamba la Moses.
Okay, sawa, nakuja.
Sawa.
Bwana, kama vile ndo mchungaji wanamzungumzia. Ngoja nimuite nimtest. We kijana, samani. Bwana, tusalimiane bwana.
Tumesalimiana pale ndugu yangu sasa hivi tu.
Si unajua mila ya Tanzania lazima tushikane mikono. Kwa hiyo nakuomba samani tusalimiane.
Poa.
Oliver, mambo?
Poa.
Naonekana umefika muda mrefu hapa.
Sio muda mrefu sana.
Aha. Basi sawa, nimeitikia wito wako. Niambie.
Unajua, tangu tulivyokutana ile siku sijafanikiwa kuongea na wewe. Halafu pia kulikuwa kuna kitu nataka nikwambie.
Kuna kitu nataka kuniambia? Niambie.
Lakini kabla sijakwambia hicho kitu, kuna zawadi yako hapa.
Zawadi? Yaani wewe umeniletea mimi zawadi?
Ndio.
Inaweza ikawa kweli Oliver kweli?
Kweli? Sasa kwa nini kutani?
Inawezekana.
Siwezi. Fumba macho.
Fumba macho. Fumba macho. Hapo nitani.